Habari wa Tanzania, jina langu ni Mika, na kutokana na maombi mengi ya Watanzania, Wakenya na watu wengi ambao wanazungumza lugha ya Kiswahili, nimeamua kufungua akaunti yangu mpya ya YouTube inayoitwa Jifunze Kikorea. Na katika akaunti hii nitakachofanya, nitakuwa nafundisha ile lugha ya kawaida kabisa ya Kikorea kuanzia pale mwanzoni kabisa. Unaweza ukasemaje, kwa mfano kama unataka kumsalimia mtu unasema mambo na vitu kama hivyo, lakini kadri siku zinapozidi kwenda, darasa litaendelea kuwa gumu kidogo. Kwa hiyo ninachokuomba ndugu yangu ni kwamba sasa hivi subscribe kwenye akaunti hii, lakini pia wajulishe rafiki zako na ndugu zako, watu ambao wanatamani sana kujua kuhusu Korea, wanatamani kujifunza lugha ya Kikorea, kwa sababu sio Watanzania wote watafanikiwa kufika hapa Korea na kujifunza Kikorea, lakini huko kuliko nyumbani, na sisi ambao tumebahatika kupata nafasi ya kuja Korea, basi nitatumia muda wangu na resources zangu kwa ajili ya kuwafundisheni Kikorea. Kwa hiyo utakachofanya katika video hii, acha comment yako pale chini na uelezee ni kitu gani ambacho unatamani kujifunza au ni kipi ambacho unatamani kujua. Kwa sasa kwa njia hiyo basi utaweza kunifanikisha na utaweza kunisaidia mimi kujua kitu gani nikuandalie kwa ajili ya somo la baadaye. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, usisahau kuambia rafiki zako, usisahau kucomment na usisahau kulike video hizi ambazo najifunza katika hii account ya Jifunze Kikorea. Ninatamani kwamba akaunti hii iwasaidie Watanzania wengi, Wakenya na watu wengine mbalimbali ambao wana interest na nchi ya Korea. Kwa kweli I'm looking forward to have so much fun with you all. Lakini pia sitafanya tu hivyo, pia nitawaalika wa Korea mbalimbali ili waweze kusaidia kukuonyesha, kwa sababu lugha ya Kikorea ina pronunciation tofauti tofauti, ina pronunciation za watu ambao hawatoki Korea na watu ambao wanatoka Korea. Kwa hiyo sasa hao watu ambao wanatoka Korea nitawakaribisha mbalimbali na watapata kukujuza kwamba kwa mfano nasema kwamba kama ni salamu kwa Kikorea unasemaje, watapata kukujuza. Lakini mimi pia kama Mtanzania nitapata kukujuza. Na hii account labda kutoa mashaka itakuwa ni ya Kiswahili, itakuwa tu ya Kiswahili na kujifunza Korea. Kwa hiyo ndugu zangu, I need your support, support hii account na waambie watu wote, waambie Watanzania wote kwamba sasa ni wakati wa kujifunza lugha ngeni ya Kikorea kutoka kwa Mtanzania. Nawapenda sana.